KASACO TV. We make it happen.
Mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Genge, Ushi Bwana Fashion K.T.S. Siku hizi wanaita Mr Timberland, au sio? Tunaposema kwamba Mr Timberland huwa tunamaanisha kile tunachokifanya, hatupoi, hatuboi. Ila sema nini? Ni kuunganisha na tajiri wangu Kashindi Chile Sangani Baba Feza, au sio? Walioko Marekani. Ukishapata W2 yako, fanya kufika katika ofisi za KTS. Chukua namba hapo wapigie ili mradi kujipatia tax return yako katika kila siku ambayo inayoitwa leo. Ofisi zetu zipo on kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, au sio? Ila sema nini? Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV ili mradi uwe ni mmoja katika wale ambao watakuwa watajipatia notification zetu katika kila siku inayoitwa leo. Leo hii hapa nakuletea saa moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, na so mwingine atakwenda kukuambia kwa majina yake anaitwa nani, au sio? Kwa hiyo kama utamchukulia choko, basi waoni sisi tunamzingatia, hatupoi hatuboi, au sio? Tutaelewana tu, au vipi? Mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa au sio?
Uko poa? Yeah.
Tumekutana tena.
Tena tena kaka.
Okay, anyway, watazamaji wa KASACO TV wanataka kujua kwa majina yenu nani?
Mi naitwa Bob GM.
Bob GM, au sio?
Kete ya mashambulizi au niite Bob Mbondo.
Bob Mbondo, au sio?
Yeah. Yeah.
Hivi kwa nini Mbondo hapo? Kwa sababu kuna baadhi ya kauli ambayo unaitumiaga beyond the attack.
Hiyo pure datake ndo kete ya mashambulizi, pure datake. Kete ni moja tu ambayo ni mimi. Maana kuna kete zingine za mbele nakuja mimi tu nakuja kushambulia.
Unakuja kushambulia.
Ndo maana nikapenda kujiita pure datake.
Okay, anyway, wewe tokea umeanza mziki so kuna baadhi ya watu ambao tayari uliwakuta wapo pale, au sio? Kwa hiyo unapotumia kwamba beyond attack au sio kete ya mashambulizi unakuwa na maana gani zaidi sana?
Yeah, hiyo ina ukiangalia kwenye Kirui sasa hivi inaonekana hiyo ni sahihi kwa sababu wengi walitoka. Walitoka karibia wasanii hata 7 au 6. Lakini kwa ajili yangu tu imebaki kubaki tu imara pale. Yani Kirui imesimama na hawana haja mtu mwingine, mimi nishaziba. Ndio maana nikajiita kete ya mashambulizi kwa sehemu za wale watu wengine na kaa mimi na imetosha yani.
Okay, anyway, Kirui Bisoshi ni moja kati ya lebo zinazofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? So tukiangalia, so ilikuwa ni majuzi kati hapa kuna baadhi ya status ambazo zilipostiwa na za kuwatambulisha wasanii wapya, au sio? Na moja kati ya wasanii wapya alikuwa ni Feko Madan pamoja na msanii mwingine mpya, au sio? Ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa hayupo katika lebo yoyote. Hii kitu imekaaje?
Hiyo tulimsaini, tuliona tumsaini kwa sababu anatufaa. Tukaona dogo, unajua, njoo ukae na sisi, njoo ishi na sisi. Ndio kama vile ambavyo tulimtambulisha yeye pamoja na Iza Shine. Kama vile yani.
Okay, anyway, mlipata ugumu gani ambao mliupitia katika swala nzima la mpaka mvunje mkataba wake, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana mikataba mingine katika sehemu nyingine? Kwa hiyo kuna ugumu gani ambao mliopitia hapo mpaka mkamvunja ule mkataba, mkamkuja kusainisha mkataba mwingine?
Sisi si wenyewe ni mkataba. Kwa hiyo ni zaidi ya ule mkataba ambao uko nao. Kwa hiyo tukifika sisi ni lazima. Maana wewe mwenyewe si unatuelewa kaka. Yaani hata wewe tukitaka ushie, umeshakuwa host wa KASACO. Nao umekuwa host wa Kirui. Unaachana nao, sisi ni zaidi ya mkataba.
Okay, anyway, sawa. Ni kama shilingi ngapi mkataba wake ambao mliusaini pale atakuwa analipa kila baada ya mwezi?
Unajua kwenye hii game bado tunajitafuta kaka. Kwa hiyo tukisema tukuwekee kiasi fulani, labda utakuwa unakirudisha. Sasa hapo unatuingiza hasara. Kwa hiyo lazima tuende na vile unavyotembea. Soko yako inavyoenda ndo unavyoenda unapanda.
Kwa hiyo ukija ukiangalia mpaka sasa hivi Kirui Bisoshi sasa hivi ni timu ya watu wangapi?
Sasa hivi ni timu ya mtu 6.
Watu 6. Tukiachana na wewe, au sio? Tukiachana na wewe, ni nani mwingine ambaye unahisi kwamba anaweza kawa sahihi kwa upande wako katika ile nafasi kama ambao umeishikilia wewe kama wewe?
Kila mtu kwenye Kirui ni sahihi.
Au sio?
Hakunaga mzembe Kirui.
Okay, anyway, kuna baadhi ya video ambao sasa hivi imepostiwa hapa majuzi kati, au sio? Ni ngoma ya Nyagoman na wewe pia ulihusika pale ya Grand Music, au vipi? Kuna baadhi ya teki ambazo zilizopigwa pale, labda jamaa alikuwa yupo makaburini, si vitu gani, yupo kwenye jeneza, au vipi? Ile kitu na yenyewe pia imekaje?
Ile kitu iko poa, watu tulivyopost picha watu walichukulia ujinga, lakini video ilivyokuja watu walikubali sana, waka appreciate, wakasema ni kitu kizuri na kinafaa na imekuwa kitu cha utofauti sana, kijawahi kufanyiwa hapa. Sawa? Watu hawajawahi kufanya hicho kitu. Kwa walipokelea vizuri, licha kwamba picha waliponda ponda nini, walivyoona video wakakubali show.
Kwa hiyo ulihisi ni kwa nini zaidi sana mpaka director kama ametengeneza teki kama ile pale?
Teki ile tulifikiria mimi na Nyago.
Kaambia kwenye hii video kunatakiwa kuwe teki moja kubwa sana. Sawa? Tukakaa chini nikamwambia tunatakiwa tutengeneze jeneza kwa sababu hiki ni kitu ambacho hakijawahi kufanyiwa hapa kwetu. Sawa? Hakuna mtu ashawahi fanya. Kwa tukasema fresh hii na kweli ni kweli haijawahi kufanyika hapa kwetu. Twende nayo. Ndio tukaenda kama vile tukaenda kutengeneza jeneza ile. Tukaweka kitu ikawa ududu.
Huyu jamaa alipimwa kabisa.
Asema wale ni wataalamu. Ujue tulishangaa. Tulimwachia tu tutengenezee jamangu. Tulivyoenda Nyago kuingia ameenea. Tukasema ulijuaje kipimo? Au yani kama yeye yani kama anamjua yani. Tukasema jamaa ni mtaalamu, ushazoea. Kama ni hii kazi umekuwa mtaalamu sana yani.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo huwaga zinajitokezaga, sawa, katika vitu kama hivyo hapo. Sawa. So familia ilichukuliaje kwa wewe ambayo labda ni moja kati ya wanamemba wa Kirui Social au vipi? Familia ilichukuliaje katika teki kama ile pale yupo kwenye jeneza? Na kwa nini zaidi sana wewe, kwa nini akae Nyago usikae wewe?
Ilikuwa nikae mimi, lakini tuliona mimi kidogo sio kama Nyago. Nyago ana fan base kubwa, ndio maana tuliona akae yeye. Maana ilikuwa nafikiria nikae mimi, nikasema hapana, mimi haitoeleweka mapema na haitostua watu, wataona kama ni kitu fulani hivi. Nikasema Nyago weka hapo. Alafu tunaanza na picha. Ikikuja tu picha, watu wengi watashare, vile wanavyoshare ndo attention ya kazi yenyewe. Unaona? Na kwenye ugumu kuhusiana na familia hakuna ugumu kwa sababu Nyago amezoeleka, sio tukio la kwanza bro. Ana matukio mengi. Kwa hiyo ukiyaweka tu yale hakuna lingine ambalo linaweza likaja likakustua sana kama familia. Labda mtu mwingine anaweza kastuka, maana hakuwa anategemea, lakini familia wataambiwa tu fresh fresh.
Bwana, hii hapa imekaa hivi, imekaa hivi basi.
Wewe ukiona umeona tu amefanya na hili fresh. Kwa hiyo ustuki sana kama mtu mwingine yani.
Okay, anyway, sawa, tukija tukiachana katika swala nzima la hiyo video ambayo ilikuwepo au vipi? Kuna ule mfumo ambao Nyago aliwaahidi na kusema kwamba kila sasa hivi ambaye atakuwa yupo kwenye lebo ya Grand Music au sio, atakuwa anajitegemea mwenyewe na kupiga ngoma zake mwenyewe au vipi? Mpaka sasa hivi ile swali limefikia wapi?
Hivi karibu mtakuja kuona kila mtu kazi yake kwa sababu tunaandaa EP. Sawa, kila mtu atadondoka na ngoma yake mle kwenye hiyo EP, na kuna ngoma ile ya watu wote tumeshirikiana wote, ila kila mtu ana track yake kwenye EP. Kwa hapo ndo mtakuja kuelewa nani ni nani na nani ni nani.
Hivi mpaka sasa hivi hiyo EP inadondoshwa tarehe ngapi?
Hatuja propose tarehe.
Mja propose tarehe. Kwa hiyo bado ipo kwenye kikaango au vipi?
Kuna vitu tuna nini tunaandaa afu ikikamilika tu afu ndo tunakuja kuwatangazia tarehe.
Okay, anyway, record label ambayo ipo mpaka sasa hivi. Sawa, Record Award ambayo ipo sasa hivi mpaka sasa hivi. Sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao pale haupo. Au vipi? Nyagoman yupo pale au vipi? Tukiachana na Nyagoman kuwepo pale, sawa, ni msanii mwingine gani ambao wewe unaweza kumtagi pale akakaa pale na akapata ile tuzo ambayo Nyagoman anaweza kaipata?
Alipata tunzo ya kitengo gani kwanza Nyago? Maana mimi hizo
Nyagoman yupo katika zile nyimbo bora pamoja na msanii bora.
msanii bora. Kwa nyimbo bora za mwaka jana, si ndio? Sasa tukisema nyimbo bora za mwaka jana, maana tuangalie kutoka ngoma ya Nyago. Ngoma ya Nyago aliweka Nitavumilia au ilikuwa ngoma gani? Nitavumilia. Walifanya sana watu ngoma hapo. Kuna watu ambao wangechukua, lakini sana sana sijui nimchague nani yani, maana hata ngoma kidogo kidogo nishazisahau.
Okay, anyway, asokujua Bob GM, wewe ni mtu wa design gani?
Mi ni mtu pisi sana. Ni mtu pisi sana, mcheshi sana. Huwezi ukakaa karibu yangu na ukanuna nikiamua. Lakini nikiamua kukususia hivyo hivyo ni utaniona wa kiburi, utaniona. Yaani kifupi mimi ni mtu mzuri sana, mtu pisi sana. Kama kuna watu wengi ambao naongea nao ndo watakwambia Bobu ni mtu aina gani. Na si hata wewe mwenyewe unanijua brother. Kwa mi sio mtu ambaye nina mambo mengi sana.
Hivi shai kutokeaga siku moja ukaingia baa alafu ukakuta goma lako linapigwa pale, alafu baada ya kuingia ukaona goma hilo limezimwa, uliwahi kujifeel vipi?
Mazoea basi sina. Labda ni kwa mtu yani.
Hivi kitu kama hicho kikija kikitokea kwa upande wako utajifeel vipi?
Nitaangalia kwanza make namwangalia kwanza mtu aliozima mziki. Labda amezima kwa ajili yangu. Kuna mtu mwingine unaweza ukamkuta ni shabiki yako kindaki yani. Yaani yupo tayari kufanya lolote ila akikuona kuonesha hayo mapenzi. Kwa hiyo nitaelewa tu kwa sababu ni mambo ambayo anaishi na yapo.
Au sio? Okay, anyway, au sio? Tukiachana na swala kama hilo hapo. Au vipi? Hapa tunamweka Nyago, hapa tunamweka P-Boy. Ni msanii yupi ambaye ukiambiwa wa kwanza kwa wewe kwenda kumfanya naye collab utamchagua nani?
Nikifanya na Nyago ni ududu sana.
Na Nyago ni ududu.
Kuliko brother P-Boy.
Kwa nini Nyago?
Wewe mwenyewe unamuelewa tu Nyago. Kwa nini usingemweka mtu mwingine ukamweka Nyago?
Wewe unajuaje kama mimi? Wewe unajuaje kama mimi namuelewa P-Boy au vipi?
Ndo sasa kwa nini ulianza na Nyago usingeanza na P-Boy?
Au sio?
Maana cha kwanza kinatakiwa kiwe cha kwanza tu kaka.
Kio cha kwanza. Kwa hiyo ududu sana kufanya na Nyago. Okay, anyway, katika wasanii ambao wapo kwa hapa nyumbani kwetu wa kike, ni yupi ambao unayemkubali sana tukiachana na Dogo Zuu?
Kuachana na Dogo Zuu. Hakuna mwingine. Ujue Dogo Zuu yupo yeye mwenyewe kwa sasa hivi.
Yupo yeye mwenyewe.
Yeye yupo yeye mwenyewe kwenye hii game. Sasa tukienda au tuseme wa mwaka jana au wa mwaka juzi, tukileta na mwaka juzi basi.
Unaamini au mwaka huu au sio?
Lakini kwa mwaka huu Zuu yupo yeye mwenyewe.
Au vipi?
Aki.
Unaamini katika hicho unachotaka?
Naamini we mtaje mmoja ambao unamjua kaka.
Kuna Tina Brenda hapa.
Tina Brenda. Kazi yake ya mwisho ilikuwa lini kaka?
Bob GM Beyond Attack au sio? Okay, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba huwezi ukafanya ukiambiwa ufanya?
Kitu gani nikiambiwa nifanye, yani siwezi nikafanya nikiambiwa nifanye. Kuna mengi. Kwanza mimi nina tabia moja ya ukiniambia kitu nifanye, napuuziaga hicho kitu. Mara nyingi ndo tabia zangu. Sasa mimi natakaga nifanye kwa sababu nimejifeel kufanya. Maki kinaweza kikanishinda kwa sababu umeniambia fanya. Tu hicho.
Hivi ni marafiki zako wa design gani ambao huwezi ukakaa nao katika nafasi moja katika baada ya dakika mbili?
Siwezi nikakaa nao.
Marafiki zako ambao huna uwezo wa kukaa nao hata dakika 5.
Mimi ni mtu pisi sana. Yaani mimi hata yani mtu aina gani? Sinaga shida na watu. Kwa hata uwe nani, hata uwe bubu nakaa na wewe fresh tu. Yaani sibaguagi mtu au kuchagua huyu nakaa naye usikae na.
Hivyo ushawahi kuhisi siku moja labda marafiki zako ni moja kati ya watu ambao wanakupush katika kile ambacho unachokifanya?
Sana.
Au vipi?
Au ndo sana.
Unaamini katika hiyo? Wewe unasali dini gani?
Kirui.
Kiruibi sio ndo dini yako.
Kaka.
Bob GM. Kwa hiyo unasali Kiruibi mwanangu.
Ndo dini yangu kaka.
Ndio dini yako. Au vipi?
Ududu.
Okay, anyway, sawa, tuje tukiangalia kwenye simu yako kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, namba ya mwisho kupiga ilikuwa ni namba gani?
Ilikuwa namba ya Ushi Gang.
Au sio? Kwa hiyo tukisema kwamba tofauti na Ushi Gang, ni nani mwingine ambao labda alikupigia simu?
Mimi sina mazoea ya kupigana simu. Kuna ni labda kunipigia tu simu au hata WhatsApp nini. Kupigia simu tu hata WhatsApp. Kuna mtu alinicheki asubuhi akanipigia simu.
Hivi ni message gani ikiingia kwenye simu yako una uwezo wa kuijibu?
Sina uwezo wa kuijibu. Imethibitishwa.
Imethibitishwa. Au sio? Kwa ukiona imethibitishwa hapo una uwezo wa kujibu, au sio? Yaani hapo unapiga kelele tu.
Hata hiyo siwezi kujibu hiyo.
Okay, wewe kabla hujalala usiku ni kitu gani ambacho unazingatia sana kufanya?
Kuchati.
Kuchati. Kwa hiyo leo ni hapa tu, ukimaliza
Ni hapa yani nikimaliza yani naweza nikalala na hata mkononi.
usali wewe.
Nasali kaka, najuaje kusalia? Labda niimbe tu ngoma yangu nini fresh.
Au sio? Unapiga ngoma yako nini?
Nini nini nini.
Au sio? Fresh.
Nalala.
Unapumzika. Okay, anyway, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Ya nitaomba tu watazamaji wa Kasaco TV wanaofuatilia TV yetu ya Kasaco na ambao hawafuatilii. Nitaomba tu msubscribe ambao mjasubscribe. Mzidi kufuatilia ambao mmeweka notification ambayo inawafikia hapo. Na TV yetu ni pendwa, TV yetu ni nzuri, inatuletea update za wasanii tofauti tofauti. Wote tunakutanishwa hapa. Kwa information zote unapata hapa, update zote na vitu vinavyoendelea kambini ziko hapa. Fanya tu kusubscribe, fuatilia TV yetu. Ududu huo unaupata kwa uhakika, so uhadisiwe ukutane na maklipu maklipu, ududu unakuwa uko hapa. Kitu kama hiko yani.
Bana, anyway, nafikiri kwamba huyo hapa ndo Bob GM anapokuambia kwamba kete ya mashambulizi huwa anamaanisha, au sio? Anadai na kusema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja kuziba pengo ya wasanii wengi sana pale Kiruibi Social, au vipi? Ila sema nini? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi huo unajipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
Kasaco TV, we make it happen.